Sio mimi wala mama tu. Kila mtu alishikwa na mshangao kutokana na ujio wa baba pale nyumbani. Baba alikuja pale katika hali kama ya mtu ambaye kuna kitu fulani hivi cha hatari. Ametoa jicho vibaya mno. Akaingia pale ndani tukabaki tukiwa tumemtazama mimi pamoja na mama. Hebu nisikilizeni sasa. Nisikilizeni sasa. Wewe Lilen, unapaswa uwe chuoni. Hapa sio mahali unapopaswa kukaa sasa hivi. Urudi chuoni haraka sana iwezekanavyo. Urudi chuoni. Kwanza twende nikupeleke chuoni mimi mwenyewe sasa hivi hapa. Aliniambia baba yangu. Nikamwambia baba, hebu naomba unihakikishie kwanza usalama wa mama yangu kwanza. Ninataka ndio turudi chuoni, lakini naomba unihakikishie usalama wa mama yangu. Hata mama yangu hapa alipo bado anaogopa kukaa na wewe, unamtishia mauaji. Kwa nini baba unafanya hivi? Kwanza huyu si ameshasema ananipeleka jela. Ananipeleka jela. Nitakwenda jela vyovyote itakavyokuwa, lakini wewe unapaswa uwe chuoni. Sihitaji uwepo hapa nyumbani. Na unapaswa. Baba, kwa hiyo unataka unifukuze hapa ili umue mama yangu au? Siwezi kufanya hivyo. Kama ni matendo mabaya aliyonifanyia, nimekwisha kulipiza kisasi. Kisasi nilichomlipiza ninajua kitamuuma siku zote za maisha yake. Wewe usiwe na mashaka yoyote. Rudi ukae shuleni. Kama ni maisha kuharibika, maisha uharibu wewe mwenyewe. Lakini sihitaji kabisa tuwe na sababu kwamba sisi ndio tuliosababisha maisha yako kuharibika. Jiandae hapo haraka sana urudi shuleni. Msikilizaji, nilimtazama baba yangu, nikamtazama mama yangu tena. Mama alikuwa anamtazama tu baba hivi. Anamtazama katika hali ya kutia huruma sana. Ni ukweli kwamba mama yangu alikuwa anapata sonona kubwa sana katika moyo wake kutokana na kitendo ambacho baba alichonifanyia pale mbele ya macho yake. Nilimtazama mama yangu nikajikuta chozi langu likidondoka. Nilikuwa nasononeka sana nikiwaza kumwacha mama na pamoja na baba yangu pale. Roho yangu ilistuka sana. Nikasema hapa we, siangaja kuuliwa mama yangu hapa, naenda narudi nakuta mama yangu hayupo. Au napewa taarifa kwa kwamba mama yangu we. Nitakuwa mgeni wa nani? Nilijikuta nikilia, mama akaniambia, mwanangu, niache tu na neema za Mwenyezi Mungu. Wewe panda gari ya kurudisha chuoni. Niacheni mimi hapa nyumbani. Nitabaki na Mungu wangu. Ikiwa baba yako ataamua kuniua, sawa. Ikiwa ataamua kuniacha hai, sawa. Hata hivyo, ameshaniua moyo wangu sana kwa kitendo alichokufanyia. Lakini ninaomba tu uweze kurudi shuleni. Rudi chuoni ukamalizie mitihani yako. Sawa mama. Kwa sababu ya maneno ya mama aliyoniambia, sikuwa na namna tena, niliamua mimi kuweza kurudi chuoni. Nilijiandaa pale na hivyo nikaenda nikapanda gari ya baba. Niliamua mimi kukaa huku nyuma, lakini baba akaniambia kwamba niende nikapande pale mbele, akiwa anaendesha mimi niko pembeni yake. Nilifanya hivyo. Baba akanipeleka mpaka akanifikisha pale shuleni. Nilipofika pale chuoni akaniambia, okay, hapa si ndipo umefika? Ndiyo baba. Sasa nisikilize nikwambie. Mambo ambayo yametokea yametokea hivyo hivyo. Kama kuna ahadi yoyote ilitolewa wakati wa vitendo hivyo vikiwa vinaendelea kufanyika, na ikatoka ahadi yoyote kati yangu mimi na wewe, hiyo ahadi ni bandia, si ahadi halisi, ni ahadi bandia iliyosababishwa tu na vitendo ambavyo vilivyokuwa vinafanyika muda huo. Utaendelea kujua kwamba wewe unasoma kwa njia gani, lakini sikufahamu na usije ukanisumbua kwa kitu chochote kile kinachohusiana na shule. Umuulize mama yako, akwambie baba yako, ili huyo baba yako ndio aweze kukusomesha wewe.
Baba, lakini kumbuka kwamba umenifanyia vitendo ambavyo sio vya kawaida kabisa.
Ninafahamu hilo. Lakini usiniambie kwamba hivi vitendo sio vya kawaida. Kwa sababu hivyo vitendo vingekuwa si vya kawaida, ningekukuta ukiwa mzima. Na ningekukuta na usichana wako mzima kabisa. Lakini ilhali nimekukuta ukiwa barabara ni barabara pana kabisa ya barabara nne. Nimekukuta ukiwa ni njia nne kabisa. Huwezi kuniambia kwamba hayo mambo sio ya kawaida. Hayo mambo ni ya kawaida na umeshazoea. Ninaomba usije ukathubutu kunisumbua kuhusiana na masuala yako ya shule. Nimekuleta huku ili ukae huku huku ujue unafanyaje. Mimi nirudi nyumbani, sitaki usumbufu nikiwa nyumbani. Ninajua mama yako sasa hivi atanyamaza. Hata nipigia makelele kelele yake tena, kwa sababu nimemfanyia kitendo kibaya cha kukufanya mbele ya macho yake. Sasa kule nyumbani kutakuwa na utulivu. Angalau na mimi hasira yangu sasa hivi imeshuka. Nenda ukaendelee na masomo.
Baba, kwa hivyo yani unaniachaje? Nipe hela basi ya matumizi.
Nisikilize wewe. Hujui wenzako wanachokifanya hapa chuoni?
Unamaanisha nini?
Aha, hujui. Tumia hicho alichokupa Mwenyezi Mungu. Ukitumie kwa ajili ya kukufanya wewe kupata pesa ya matumizi. Kwanza sijaacha leo kukupa hela ya matumizi. Ni kitambo nimeacha kufanya hivyo. Ulikuwa unaishije? Mimi ndo nilikuwa nakupa hela ya matumizi. Usitake kunisumbua wewe. Usitake kunisumbua wewe. Najua unakitembeza hicho hicho. Nenda ukakitembeza hivyo hivyo uweze kupata pesa ya matumizi. Kaangalia wenzako mahali wanapoenda. Huko sijui wapi. Kila maeneo watu wenzako wanaenda kuuza na wanapata hicho ambacho unachokiulizia wewe. Usinisumbue. Pumbavu. Na kama unataka nikupe hiyo pesa, ukubali twende tukalale wote leo guest. Kama unataka hiyo pesa, twende, siwezi kukupa pesa bure. Hata wenzangu hawakupi bure. Unawapa. Kwa hivyo kama unataka nikupe pesa ya matumizi, twende ukanipe. Nifanye, nikichoka nitakupa hiyo pesa unayotaka.
Lakini kumbuka wewe ni baba.
Wewe. Baba yako muulize mama yako. Alishanieleza vizuri kwamba wewe sio mwanangu. Na hakuna kauli mbili mbili, wewe sio mwanangu, ni sio mwanangu. Utamuuliza mama yako, atakwambia baba yako ni yupi. Pumbavu. Shuka bana.
Msikilizaji, babangu alinishusha pale. Nilishuka pale nikaingia zangu, nilipanda. Nikapanda zangu ngazi nikaenda mpaka hostel. Juu kabisa kwenye chumba ambacho nilipokuwa nalala na rafiki zangu pale. Nilishusha kwanza pumzi. Sasa wenzangu wakaanza kuniuliza pale. Vipi? Ehe. Mbona hivyo sasa? Kama umechoka sana. Ehe. Mama mzima lakini. Sasa baada ya vile niliona kwamba hapa sasa nisije nikaanza kujiuza. Yaani kujiuza kwa maneno pale wakawa kila mtu akajua. Unajua kuna muda ukiwa na matatizo yako inabidi uyafichie mwenyewe. Matatizo ambayo niliyokuwa nayo ni matatizo ambayo yalikuwa hayafai kuelezea kwa mtu yeyote yule. Kwa hivyo sikutaka kuonyesha, niliwaambia tu hapana. Michoko ya safari, but I'm so well my friends. Ni kuchoka tu, yani hangover ya safari tu, lakini mimi niko vizuri kabisa. Haya vipi bwana? Bimdashi anaendeleaje? Mamangu bwana anaendelea vizuri. Ya, kama nilivyowaambia anakuwa anaumwa lakini ya, yuko vizuri na alikuwa amenimisi tu. Unajua alikuwa haumwi sana lakini kitu kikubwa kilichokuwa kimemuuma sana ni kunimisi mimi. Unajua mimi ndo mtoto pekee wa mama yangu. Kwa hivyo lazima akae animisi, hana mtoto mwingine tofauti na mimi. So nimeenda ameniona, Amenipa mibaraka yake, ameniambia nifanye mitihani kwa amani. Yeah, I'm happy now. Naamini mama yangu yuko salama na mimi niko salama. Nitafanya mitihani yangu kwa amani. Wewe, acha bwana. Toto wa mama huyo. Pewa mibaraka kama yote na mama jamani. Jamani. Haya bwana. Heri yenu nyinyi bana, mama zenu wanawakumbuka jamani, wenzenu mama zenu wanawakumbuka jamani, jamani mama yangu mimi sijui nimemkosea nini jamani. Wewe kwani mama yako wewe jamani mimi mama yangu nakwambia. Yaani niwaambie tu wenzangu. Niongee ukweli tu. Mimi na mama yangu tunavyoishi ni kama mtu na mke mwenza. Na hili kwa kweli mama yangu ndo sababu. Kwa sababu mama yangu ana tabia za kupenda penda wadogo dogo. Sasa nakumbuka mama yangu mpaka tumefikia kipindi tumegombana, ni kipindi mimi niko form 4. Nilikuwa nimepata mtu wangu huyo, mkaka huyo akawa ananipenda sana anakuja pale nyumbani. Na mama akawa anajua kabisa kwamba mimi natoka na yule kaka. Mama yangu si akatoka naye. Ah, bwana we. Nilichukia, nilikasirika na mimi nilichomfanyia Asumani Miembe. Huyo baba huyo anaitwa Asumani Miembe. Ndo alikuwa sasa na yeye ndo mtu wake mama. Ndo huyo huyo na mimi nikatoka naye kwa makusudi. Sasa kuanzia hapo mimi na mama tukiwa karibu, bana ni kama ni kila mtu anavizia kumuibia. Yaani mama anataka alipize, akilipiza na mimi nataka kulipiza. Akilipiza nikilipiza na yeye anataka kulipiza hivyo hivyo. Tumekuwa tunaibiana wanaume hivyo hivyo kila siku. Kwa hiyo mimi na mama, yani tuseme mimi na mama yangu ni mtu na mpinzani wake. Sio kwamba eti mimi na mama ni mtu na tunaishi kama na mama, ni mtu na mpinzani hasa katika mapenzi. Kwa hivyo mamangu nikiwa mbali kuna muda ananiambia, kaa huko huko. Kierere chako tu, kwa sababu hapo unataka uje nyumbani ili uanze kutoka na watu wangu. Pumbavu. Kwa hiyo rafiki zangu mimi na mama yani kama hivi. Wewe, kwa hiyo umpendi mama yako? Hapana, sio kwamba simpendi, nampenda. Lakini kusema ukweli amenijengea mazingira kwamba akinifanyia kitu lazima na mimi nilipize. Kwa hivyo hata nikiwa mbali, yani ile kumisi sana hapana, ile tu na miss tu napiga piga naye story. Sawa, lakini mama yangu hajawahi kuniambia kwamba eti amenimisi nirudi nyumbani, kwa sababu anarudi jua nikirudi tu. Ah, bwana we, kama kuna mtu wake yuko hapo lazima nitoke naye na mimi. Alikuwa anazungumza rafiki yangu mmoja anaitwa Habiba. Ndo alikuwa anazungumza hivyo. Nikasema jamani wenzangu. Unajua wakati anazungumza vile ni kama alikuwa ananitonesha pia kidonda upande mwingine kwa jinsi ambavyo mume wa mama ambaye ni babangu mimi ametoka na mimi pia. Ni kama ananitonesha kidonda hivi, lakini nilijitahidi kujikaza ili watu wasielewe kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Sikutaka kuonyesha hisia zangu jinsi ambavyo nilivyoumizwa na maneno yale yaliyokuwa naongea yalivyokuwa yamenigusa na kunikumbusha kitendo alichonifanyia babangu. Basi bana, pale tukaendeleza story na hapa na pale. Tukakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tukakaa pale na sasa baada ya weekendi ile kuifuata tulikuwa tunaanza mitihani ile Jumatatu. Jumatatu ndipo ambapo sasa mimi mtihani nilikuwa nafanya siku hiyo mtihani wangu mmoja. Mitihani yangu mingi ilikuwa inaanzia siku ya Jumanne. Siku hiyo nilikuwa na mtihani wangu mmoja tu mida ya saa 8. Nikasema hapa leo ni kupumzika zangu hapa, napitia pitia notes zangu. Nafanya kila kitu taratibu kwa sababu pepa yangu leo ni moja. Nilipitia notes alafu sasa zile notes nakumbuka yule lecturer ni mtu ambaye alikuwa hapendi kutoa manotes mengi sana. Yaani unakuta kozi yake nzima ina moduli vifupi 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 vifupi. Yaani anakutumia ka PDF kamoja unakuta kana kurasa 47 au 49. Yaani PDF yake ikiwa ndefu sana ina kurasa 60. Hapo ndo kozi nzima, ndo kila kitu. Sasa nikajikuta nimepitia notes za yule lecturer, nimezipitia afu nimemaliza. Zile pale zilikuwa ni PDF, ilikuwa ni ina page 47. Nimepitia nimemaliza. Nimepitia najikuta sasa na kariri kariri hivi. Nimepitia pitia na past paper zile tulizofanya test 1, test 1, test 2. Nimepitia na quiz zote. Ah, nikaona bana. Hapa bana hamna kitu kilichobaki. Naona kama anarudia rudia tu vitu vile vile. Alafu mtu mwenyewe yule anapenda kutoa mitihani ile ya kuweka dash. Alafu unajaza. Mara anakuambia uzungushie jibu la lililo sahihi. Akileta essay unakuta ameleta essay moja. Alafu vitu vyake viko open open sana. Sasa nilipokuta kwamba nimemaliza pale nikaona sasa hapa bora ni gusie
Mitihani ya kesho nijaribu kupitia pitia kwa sababu kesho yake Jumanne nilikuwa na mitihani minne, mitatu. Nikasema hapa inabidi nipitie pitie yale masomo ya jana. Nikapitia pitia we, nikasema ya kesho yake, nikasema hapa sawa. Ilivyokuwa imebaki kama masaa mawili hivi ili tuweze kwenda kuingia sasa kwenye ule mtihani ile mida ya saa 8, nikasema hapa kuna lazima niende nikale chapu, alafu nije sasa nipige ile last ile ya mwisho mwisho sasa ili niweze kuingia kwenye mtihani. Kweli bana, nikaenda kula. Nikamaliza nikarudi pale. Nikapitia pitia pale, nikapitia pitia pale vitu hapa na pale. Kamaliza tukaingia kwenye pepa. Kiukweli niseme tu kwamba niliingia kwenye ile pepa nikiwa na raha kwa sababu kabla ya kuingia kwenye pepa nilikuwa nimemtumia mamangu text ya kumuuliza anaendeleaje, akaniambia yuko salama. Nikamuuliza baba hajaleta shida yoyote, akaniambia hajaleta shida yoyote. Kwa hivyo nikawa nimeingia kwenye mtihani nikiwa nina raha ya kufa mtu. Nilifika pale kweli mtihani wenyewe haukuwa mgumu kivile, nilijua kabisa hapa siwezi nikasapu mimi. Na sio kusapu tu, hapa nikifeli sana basi nitapata B. Basi bwana mimi nikafanya zangu pepa pale nikamaliza nikatoka. Sasa nimetoka pale msongo wa mawazo ukaanza kunijia, kunirudia. Nikijiuliza lakini nitasomaje mwaka wa tatu? Mwaka wa tatu nitasomaje? Nilitafakari sana pale lakini nikasema hebu ngoja nisijiumize. Itajulikana huko mbele ya safari. Ngoja nimalize mitihani hii, hayo mambo mengine yatafahamika baadaye. Kweli bwana, wiki zangu za mitihani ziliisha vizuri. Nilikuwa nikifanya mitihani kwa raha huku kila siku nikiwa nampigia simu mama yangu na kumujulia hali. Mitihani yangu ilipoisha, I told my mama kwamba ninakuja nyumbani. Mama yangu aliniambia nitafurahi sana ukija nyumbani nitakupokea. Nikarudi bana nyumbani salama. Hapo sasa nilikuwa ni kipindi ambapo sina mshikaji yoyote, sina nani. Sababu laini yangu ya kwanza ile si nilivunja kutokana na misala ile. Hapo nilikuwa niko sasa mimi peke yangu. Nikawa nasema sasa hapa sijui itakuwaje. Nitaishije mimi? Nikarudi zangu nyumbani bwana, nikasema potelea mbali. Nikarudi nikamkuta mamangu akiwa salama. Tukawa sasa mimi na mama ni marafiki wa karibu, tunapiga story hatari. Baba anakuja pale nyumbani, haongei sana. Maneno mawili matatu yeye anaondoka. Akipewa chakula anakula anaondoka, yani hataki stories zozote na sisi yani. Nikamuuliza mama, nikamwambia mama, sasa mama jamani, tulifanikiwa mwaka wa pili nimesoma, mwaka wa tatu nitasomaje mwana mama? Na baba ndo hivyo hataki kabisa kunisomesha, hataki, ameniambia hataki kusikia neno lolote. Ananiambia nikuulize wewe unionyeshe baba. Mwanangu, hii likizo ni ndefu hii. Alafu kwa bahati nzuri haina pia hawendi field. Hiyo ni faida mojawapo. Likizo ndefu haina field. Huu mwezi wa 8 sasa hivi tunaenda mpaka kufika mwezi wa 11 ule ambapo ndo mnafungua chuo. Mungu atatubariki tu, tutajua tunafanyaje. Hiki kipindi cha hapa katikati nitapiganika kwa namna yoyote ile. Nihakikishe tu kwamba mwanangu unasoma. Nitahakikisha kwa namna yoyote ile mwanangu unapata hiyo ada. Kwa sababu kwa wakati huu mambo ni tofauti. Sielewi ni nini cha kufanya. Kama tutafanikiwa kuweza kuongea na baba yako vizuri akaelewa, sawa. Kama sivyo tutafanya hata vibarua, hata chochote kile, ili mradi tu tuweze kupata hiyo pesa uende ukasome. Msikilizaji, maneno ya mama yangu yalinifanya nijisikie vibaya sana. Alivyosema kwamba yuko tayari kwenda kufanya vibarua, niliumia kwa sababu pale nyumbani sio kitu cha kuwaza habari kuhusiana na swala la pesa. Shilingi milioni 2-3 ni pesa ambayo haiwezi kusumbua pale nyumbani kwetu kabisa. Lakini katika hali ya ugomvi wa baba yangu pamoja na mama yangu, inakuwa eti ni pesa ambayo mpaka mama anawaza habari ya kwenda kufanya vibarua. Ile hali baba anayo pesa, lakini kwa sababu ya ugomvi wao tayari mimi siwezi kusomeshwa tena.
Nilitafakari sana nikasema sasa ngoja. Kwanza babangu alinisifia kwamba mimi ni mzuri na alinisifia kwamba amepata furaha sana ya mechi. Ikiwa baba amenisifia kwamba mechi yangu ni nzuri, nitafanya namna yoyote ile mpaka nimpe mechi tena nyingine, lakini hiyo mechi nyingine nitampa kwa masharti ya kulipa ada kwanza. Akilipa hiyo ada ndipo namruhusu kwamba aweze yaani nitafanya vyovyote vile kwamba ili nimpe aweze kukubali kunilipia ada kwanza. Hicho ndo kitu pekee ambacho nitakachokifanya. Akili yangu iliniambia kwamba hapo inabidi nimshawishi baba yangu. Sio kushawishi wanaume wengine, nimshawishi baba yangu hata kama atataka mzigo nimpe tu, kwa sababu ameshasifia kwamba mechi yangu ni nzuri, nimpe mzigo lakini aweze kunilipia ada. Japokuwa moyoni mwangu nilikuwa nikiona naenda kufanya upumbavu mkubwa sana. Dhamira yangu ilikuwa inanisuta sana kutokana na mawazo yale niliyokuwa nayawaza. Lakini ni kama akili yangu ilikuwa imefika, yani imefika mwisho kabisa. Nilikuwa sijui nifanye nini ili niweze kupata ada. Ningefanya nini mimi? Ningefanya nini mimi ili niweze kupata ada? Basi nilianza kuishi maisha ya kumtega babangu pale nyumbani. Mama akiwa anajaribu kutoka kwenda mahali popote, sijui kusalimia rafiki zake, kupiga piga story na wenzake na nini. Ikiwa baba akiwa pale nyumbani, nilikuwa nikikaa nikiwa namvalia nguo za mitego ili babangu aweze kunihitaji. Nia na madhumuni ikiwa ni ili tu niweze kupata ada yangu ya shule. Nilijaribu kumtega baba kwa kila namna. Babangu siku moja akaniambia, hebu nisikilize. Unachokitaka ni nini kwangu?
Hapana baba, mimi nahitaji tu, yani uweze kunilipia ada yangu ya shule baba.
Kuhusu masuala yako ya ada, si nilishakueleza kwamba umuulize mama yako?
Baba, wewe si unajua kwamba mama yangu hana pesa, lakini pesa zote unazo.
Atapata huko kwa huyo mtu ambaye ni baba yako. Hilo tu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, lakini naomba unilipie ada yangu, ndio kitu ninachokuomba hicho.
Anyway, ninajua kingine unachokihitaji. Lakini nikwambie tu kwamba siwezi nikarudia kufanya ujinga na wewe. Sitafanya ujinga wa aina yoyote. Kwa sababu unataka utumie huo ujinga kujihalalishia kupata pesa kutoka kwangu. Kitu ambacho sihitaji kabisa. Yaani sihitaji uweze kupata pesa yangu iweze kutumika katika kukulea wewe. Utalelewa na mama yako na huyo baba yako huko. Kwa hivyo naomba usijisumbue tu. Hivyo vitu unavyojaribu kunionyesha na mitego unayojaribu kunitega, nimetegwa mara nyingi sana na watu wengine. Watu wengi sana wamenifanyia hivyo. Kwa hiyo nikwambie hakuna kitu cha ajabu hapo unachonitisha nacho. Mjinga sana wewe.
Nyie. Babangu alinisuta kabisa ise. Kwa hivyo mitego yangu ile iligonga mwamba kabisa. Babangu akawa amenikazia kabisa. Lengo langu nilijua limefeli kwa sababu niliendelea kumtega siku hadi siku, lakini babangu alikuwa ni don't care kabisa. Hajali. Siku zilienda, msikilizaji, na hapo sasa tukawa tumefika mwezi ule wa 10. Chuo kilikuwa kinafunguliwa tarehe 27 ya mwezi wa 10. Yaani ilikuwa ni karibu kabisa na mwezi wa 11. Sasa mimi nikafikiri, ninakwendaje chuoni? Pesa hakuna. Hakuna kitu chochote, na mama mwenyewe katika heka heka zake za kuhangaika huku na kule hajapata hela. Mamangu kitu alichohangaika sana ni kukopeshwa shilingi 400,000 kwa rafiki yake ambaye alikuwa anamwamini. Hii 400,000 mamangu alinipatia, akaniambia kwamba itabidi uende nayo, itakusaidia katika matumizi ya hapa na pale kwanza, mpaka pale ambapo tutakapokuwa tumefanikisha kupata hiyo ada, kaendelee kusoma. Msikilizaji, issue kama vile accommodation ni vitu ambavyo nilikuwa napaswa nilipe nikifika tu pale, yani masuala ya malazi nilipaswa nilipie mapema tu ninapofika pale, kwa sababu mimi nilikuwa sina bonus, kwa hiyo sina mkopo, kwa hiyo nisingeweza kupewa ile grace period. Ushaona bwana? Sasa nikafika pale.
Nina shilingi 400,000 tu. Nilikuwa nimejibana bana katika shughuli zangu za hapa na pale, mambo yangu, nikawa na mimi na shilingi 200,000 na shilingi 235,000. Hapa ikiwa nimeshaondoa nauli. Jumla ilikuwa na 600,000 na point. Nikaona hapa sasa nimepata kianzio. Nilienda nikalipa accommodation, nikalipia vile vitu vya lazima ambavyo napaswa nivilipie, na huku nikiendelea kusoma. Tarehe zilitolewa ambazo ni tarehe za mwisho za kufanya nini? Kulipa. Ambapo unapaswa ulipe ili uweze kube registered na kuingia kwenye mtihani. Of course ilikuwa ni miezi miwili mbeleni. Kwa hiyo nikaona sio shida, hakuna noma. Ngoja mama aendelee kupambana na mimi niendelee kupambana. Kwa kweli mudi yangu ya kusoma ilikuwa inatoka sana. Kila nilipokuwa natafakari kusoma, nikitaka kusoma nakatakata tamaa hivi kwa sababu naona mbona kama, lakini nikasema hapana, ni bora tu nisome kwa juhudi, kwa sababu naweza nikasema kwamba nani ile ada hakuna, alafu ikapatikana, alafu kusoma sijasoma, nikafanya pepa nikafeli. Hiyo ndio itakuwa ni hasara zaidi. Bora nisome hata kama kodi ile ada ikikosekana potelea mbali, lakini nimesoma. Basi bana, mimi nikawa naendelea kupiga misuli. Siku moja nakumbuka tulikuwa tuko group discussion. Tumekaa mimi, nilikuwa na rafiki yangu mmoja, huyu anaitwa Helen. Mimi, Helen, walikuwa na group wengine, lakini alikuwepo Helen pale na sister huyu rafiki yangu mwingine alikuwa na Elizabeth, asante. Kwenye kundi letu lile, kati ya watu ambao tulikuwa tuko nao pale, alikuwepo huyo Eliza, alikuwa na huyo Helen pamoja na wengine. Sasa mimi pale pesa yangu kipindi hicho ilikuwa imeishaisha sana. Pesa iliyopo ni ile ya kuibania bania, nikasema jamani, si ikatokea hapa naambiwa hata nirudi nyumbani alafu sina hata nauli. Nikawa nabania bania hela yangu. Kwa hiyo nikawa nakula chakula mara moja kwa siku. Dash napiga dash, yani kwa siku nakula mara moja. Sasa siku hiyo tulikuwa tuko group discussion. Tuna discuss mambo ya hapa na pale, hapa na pale. Tumemaliza pale kudiscuss. Imefika mida kama ya saa 8 hivi. Wenzangu wakawa wanasema wanaenda kula. Nikamwambia rafiki yangu Helen, Helen. Kaniambia be, naomba bana uninunulie basi chakula nile. Ha? Helen akaniambia wewe, nisikilize nikwambie. Nimekuchoka sasa hivi. Wewe kila siku tu. Kila siku tu unaanza ninunulie chakula unaniomba. Ah, wewe lini utanipa mimi? Nimekuchoka jamani. Kila mtu anatoka kwao. Kila mtu anapewa pesa na wazazi wao. Kila mtu anajua maisha yao kwa nyumbani yalivyo. Mimi siwezi kukununulia chakula bana, nimechoka. He? Msikilizaji, unajua mimi nilikuwa nimemwambia taratibu taratibu ili watu wasisikie. Helen aliongea kwa sauti kubwa mpaka watu wakawa wanasikia. Sasa pale kuna kaka mmoja anaitwa Marco, alikuwa yuko pale. Anasema wewe sikia, Lilen, tutaenda wote kula chakula, usiogope. Alafu na wewe Helena, Helen, ukiwa hutaki kumpa mtu kitu sio unamsema hivyo. Acha miroho mibaya, huna sababu ya kuongea hivyo. Wewe si uongee na mtu taratibu, kama unayo, kama huna umwambie tu. Unapiga makelele ya nini? Ah, roho mbaya wapi bana? Paka rangi kama unaziona ni mbaya. He? Kwa hiyo hilo tu mimi nihangaike kutetea, mimi na mtoto mkubwa kama huyo. Kila mtu atumie hela yake bwana. Hebu kila mtu aende kwenda zenu huko bwana. Unaongea ongea tu hapo hivi hapo, unajua napotoa hela. Swini. Mimi nakwambia uache roho mbaya. Acha roho za ovyo. Kitu kama ujusi unamwambia mwenzako taratibu kwamba jamani hivi sina, au kimya kimya pale utulie umwelekeze. Ah, nimwelekeze mimi ndo nilomzaa bwana. Msikilizaji, Helen unajua aliropoka pale. Nikamwambia jamani Helen basi nyamaza basi. Ni nyamaze nini bana, na wewe umechoka kuomba omba, unaomba omba tu kila siku ununulie chakula, ununulie chakula bana. Sasa nikamgusa Marco pale, nikamgusa ili aweze kunyamaza pia na yeye. Kwa sababu jinsi ambavyo alivyokuwa anamuuliza uliza ndivyo ambavyo alikuwa anaropoka kwa masauti makubwa na watu wengine walikuwa wanasikia. Kitu ambacho mimi nilikuwa sitaki watu waweze kusikia kinachoendelea kuhusiana na mimi. Yule kaka Marco bana alikuwa ni kaka mmoja mwenye upendo sana. Akaniambia bana, tutaenda wote kula, hata usiwaze. Basi tukamaliza kufunga funga vitu pale. Helen akawa amenitazama kwa jicho hilo hapo la ubaya, lakini yuko yeye pamoja na Eliza. Eliza akaniambia bana, haya sisi tunaenda hivi. Helen hakuniongelesha chochote. Akaondoka zake. Wakaondoka yeye na Eliza, mimi nikaondoka mimi pamoja na Marco.
Sasa tukiwa tunatembea, tukiwa tunaelekea kule kantini, Marco akawa ananiambia, da, watu wa kike nyinyi bwana hata hampendani. Sasa ndo mambo gani yale ambayo alikuwa anaropoka pale Helen?
Sio kwamba tupendani, yaani usitujumlishe wote, ndo hivyo tu mtu na mtu, lakini simlaumu bana, kweli amenisevu. Amenisevu hii wiki nzima nilikuwa na yani sio wiki kwa ujumla kwamba kila siku, lakini siku zote ambapo nilipoomba alinisaidia ndani ya hii wiki, hata Ijumaa ile alinunulia chakula. Kwa hivyo anaponiambia kwamba amenichoka, naweza nikaelewa kwamba amenichoka kweli, kwa sababu kweli kaninunulia mara kadhaa. Siwezi kusema kwamba hajawahi kunipa, hapana, amenisaidia. Kwa hivyo kama binadamu tu, labda naye amechoka, ameamua aseme ukweli kwamba hataki.
Hamna sababu yoyote ile. Hata kama amekununulia, alipaswa tu akwambie kwamba labda hana au akueleze vizuri. Lakini pia mliongea taratibu, alafu yeye anaongea kwa sauti kubwa ili kila mtu aweze kusikia. Si tabia mbaya hivyo, wanawake hampendani. Mbona sisi wanaume hatufanyiani hivyo? Alafu pia ya mambo ya chuoni nikwambie. Unaweza ukaamua kumbeba mwenzako hata semista nzima. Yaani semista nzima kabisa mwenzako kama haelewi unaweza ukambeba tu fresh. Huo ndio upendo na ndio urafiki. Mwenzako kama haelewi, hebu fikiri nikwambie kitu. Kwa mfano, unasikia Lilian? Hivi kwa mfano kuna mtu ambaye ada amelipiwa, sawa? Rafiki yako ada amelipiwa kila kitu, la ada ipo. Labda huko kwenye accommodation alishalipiwa, ushaona? Alafu sasa wewe uko na yeye ila hela ya kula hana. Kwa hivyo acha kusoma kwa sababu hela ya kula hana. Lakini ada amelipiwa, accommodation amelipiwa. Alafu wewe una pesa, si bora umpe company tu msome wote pale. Unajua ya maisha ya chuoni haya, tutakuja kukutana huko mbeleni siku moja. Kuna mtu atakuja kuwa bosi wa mtu fulani hapa, watu watalalamika hapa. Mtu atakwambia aisee, mimi nilishindwa kusoma aisee. Nikashindwa kwa sababu yako wewe. Wewe ulikuwa na uwezo wa kunipa hata kunisaidia chakula. Kwani chakula aisee, kwanza vyakula hapa chuoni penyewe sio bei kubwa. Unapata chakula cha shilingi 1000. Sasa kama unapata chakula cha 1000, ukitumia shilingi 2000 wewe na mwenzako, ukijibana bana hivyo hapo. Unataka ule ndizi mbili kila moja na mwenzako kila moja, kuna shida gani? Si mnasoma mnamaliza, mengine Mungu, wewe huwezi jua mtu mtakutana wapi. Mtu yeyote utakayemtendea jambo kama hilo huko mbeleni huko lazima tu atakuheshimu. Mnamaliza chuo hapa, anaweza ukashangaa anapatana na dili fulani anakuita. Kwa hiyo wewe utajikuta umetumia labda shilingi 200,000 kwa ajili yake. Anakupa dili ya shilingi milioni 2, milioni 3. Tena la kuendelea dili hilo unafanya kila siku, mshahara milioni 1, milioni 2, sio 700,000 siku zote za maisha yako. Hajakusaidia?
Ndio hivyo unavyosema, lakini sasa bana, mimi niseme tu kwa kweli siwezi kumlaumu kwa sababu alishawahi kunisaidia.
Watu wengine wanazingua sana. Msikilizaji, tuliendelea kutembea mimi pamoja na Marco. Tukafika pale cafeteria, akaniambia, vipi? Unapenda kula nini wewe?
Mimi chochote tu.
Hapana. Huwezi kula kitu chochote. Wewe ni binadamu. Kuna wale viumbe wale ndo ambao wanakula chochote. Nilimtazama nikacheka.
Marco bana, umenikumbusha. Acha bana kuchekesha bana. Unajua umefanya hivyo umenikumbusha kule nyumbani kwetu. Nikienda kwa bibi kule alipokuaga bibi miaka hiyo, I say kulikuwaga na hao nguruwe. Sasa ulivyofanya hivyo nimekumbuka. Kweli wanakulaga kila kitu, ukiacha hata ndala wanakula.
Bora hata nimekukumbusha. Ndio hivyo sasa, yani ni kwamba wewe ni mwanadamu. Hebu niambie, hebu chagua basi. Unaona foleni ile inazidi kuongezeka. Tutapitwa bwana. Hebu chagua ili tujue tunaenda kuagiza kitu gani.
Ah, bana mimi chochote bana.
Basi mimi nakuchagulia.
Ah, poa, nichagulie vizuri kabisa, hapo ndo umesema.
Mimi nakuchagulia, nataka ule chipsi mayai, afu tutachukua na nyama choma pale.
Ah, sawa. Nashukuru.
Umependa au kama hujapenda uniambie.
Nimependa jamani, si nimekupa ruhusa unichagulie.
Msikilizaji, pale mimi nilifurahi sana kwa sababu kwanza kilikuwa ni chakula nimekipenda. Chips yai I say, mixer na nyama choma. Oh, bwana we. Ni nani ambaye ni vitu nilikuwa napenda sana.
Sio mishikaki tu, anaenda kuchukua nyama choma kabisa. Nilipenda sana. Nikasema poa. Tukaenda tukapanga foleni. Tukafika pale, tukaelekea upande sisi kule kwenye chipsi. Sababu ilikuwa ni jirani. Yeye akachukua vyakula vyake pale, sio mapilau manini. Alafu mimi nikawa nimechukua chips zangu pale. Tukapita pale katika jiko la nyama choma pale. Tukachukua nyama choma pale. Tukaenda tukakaa mahali. Oh, akaniambia bana, lakini unajua hii hapa hii collab ili ikae vizuri inabidi tupate soda hapa.
Hivi hivi lakini mbona vizuri tu.
Hapana. Wewe unakunywa soda gani?
Nichagulie.
Yaani wewe kila kitu nikuchagulie jamani. Haya basi poa. Msikilizaji, nilibaki na vyakula pale. Alafu Marco akatoka akaenda pale kwenye friji la nani? Friji la vinywaji, akalipia pesa pale, akaja akawa amebeba Coca-Cola mbili. Za baridi. Akaleta pale tukaanza kula bana. Akaniambia nimekuchagulia hii hapa.
Nikamwambia ulijuaje kwamba naipenda?
Mimi sijui, nimeona tu. Chips siku zote bana, chips zege hiyo hapo afu na soda na Coca ni vitu vinaendana sana. Kwa hiyo mimi sijajua, nimekadiria tu.
Nakushukuru bana. Msikilizaji, nilikula kwa kweli, nilikula nikaenjoy sana. Nilijisikia raha sana. Nilimuona Marco kama mtu ambaye kwa kweli ni mtu wa kipekee sana. Pesa ambayo aliyoitumia kwa ajili ya chakula changu ilikuwa ni kubwa kuliko hata pesa ambayo ametumia kwa ajili ya chakula chake. Nilijua kabisa kwamba alikuwa ameingiwa na huruma kutokana na maneno ambayo aliyokuwa amenipa Helen. Tukamaliza zetu kula pale, tukamaliza, akaniambia sasa wapi sasa? Nikamwambia mimi sasa hivi inabidi niende hosteli kwanza. Alafu nikitoka hosteli, kwani kipindi saa ngapi?
Kipindi cha nani? Cha Profesa Malisa.
Yeah, Profesa Malisa Biochemistry.
Okay.
Kipindi chake iki hapa, iki hapa, iki hapa, iki hapa.
Saa 11:30.
Aha, saa 11:30. Kumbe baadaye sana. Sasa kama ni saa 11:30 sasa hivi bado naenda, naweza nikalala kabisa kidogo.
Kwa nini uende kulala? Si bora twende sasa hivi hapa ukitoka hostel twende tukutane kule kwenye vimbweta kule tukakae tu discuss hata vitu kidogo kuhusiana na biochemistry.
Ila kweli, alafu kweli kuna my question yale ambayo huwa yananisumbua. Basi tutaenda afu unisaidie, unielekeze.
Sio nikuelekeze, mimi mwenyewe sielewi, lakini kuna vitu inaamini nitakuwa naelewa. Tutachanganya mawazo tutaelewa.
Sawa, si ndio hivyo, hata kugugo tutagugo bwana.
Basi poa, nenda basi hosteli alafu ukimaliza kujiseti basi utaniambia.
Kujiseti wapi bwana? Mimi naenda tu kuoga hapo. Si unajua? Naoga chapu hapa. Alafu na nikimaliza tu pale natoka.
Basi poa. Na mimi ngoja niingie basi hostel pale. Naingia bwenini pale chapu. Utanistua basi ukimaliza. Nyinyi watu wa kike ndo mna mambo mengi, mimi naingia tu chapu pale.
Na wewe unaenda kuoga?
Bwana mimi nioge wapi bwana nawe sasa hivi bwana? Mimi naoga usiku bwana, nimeoga asubuhi, nioge tena mchana, ni saa ngapi tena afu hizo mnaoga nyinyi bwana. Wewe mtoto wa kike ndo unapaswa uoge hata mara 5 kwa siku. Mimi mara 2 inatosha.
Yaani wewe bwana, haya bwana. Basi poa. Msikilizaji, tulitawanyika mimi pale. Yeye Marco akaenda zake huko bwenini na mimi nikaenda zangu kule kwenye hostel yetu. Niliingia pale lakini bwana, niseme tu kwamba niwape kodi wanaume. Ukitaka kumteka sana mdada wa kike, hebu mjali. Mjali tu. Yaani mjali mpaka yeye mwenyewe ajisikie kwamba unamjali. Muonyeshe upendo, ajue kabisa kwamba unampenda. Yaani unajua nilitoka pale mpaka napanda ngazi kuingia kule hostel. Akili yangu yote ilikuwa inamwaza sana Marco. Nilimuona Marco kama mtu mpya, japokuwa Marco nilikuwa namfahamu siku zote tuko naye pale. Marco nilikuwa nafahamu kwamba huyu ni mtu ambaye tuko naye, najua kweli ni mtu tu ana upendo. But kwa kitendo ambacho alichokuwa amenifanyia cha kunisitiri mimi muda ambapo nilikuwa nachambwa na rafiki yangu wa kike Helen, Marco alikuwa amenasa sana kwenye akili yangu. Basi bana, mimi nilitembea nakwambia mpaka naingia hostel, Marco namwazia tu, namfikiri tu Marco.
Marco, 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 Marco jamani, Marco. Nikaingia zangu mpaka ndani kule. Nenda bafuni kuoga na mwaza Marco tu jamani. Jamani yule mkaka ana upendo. Yaani kama muda ule angetokea mtu akaja akamsema kitu kibaya Marco, aisee ningemshindana naye, ningemtetea Marco mpaka sio poa. Basi bana, mimi nikaingia zangu bafuni pale, nikaoga nikamaliza, nikabadili nguo zangu pale. Bana, alhamdulillah Mungu bana, kwenye upande wa mavazi, alikuwa amenijali, alikuwa na mavazi tofauti tofauti, aina tofauti. Sasa kwa sababu mida ile ilikuwa muda umeenda, nikapiga kiblouse changu tu cha kata mikono, nikavaa pale, nikamaliza, nikapiga na kisketi changu fulani hivi. Safi, sikutaka kutupia sana vile. Sikutaka kutupia kivile. Alafu nikapulizia perfume yangu nzuri, nikawa nanukia, nikatoka. Pale wakati nashuka nikamtumia text. Nikawa nashuka ngazi pale kutoka hostel, nikamtumia text Marco, nikamwambia Marco, muda ndo huu bana. Hakuijibu. Nikamtumia tena nyingine, nikamwambia jamani, muda umefika, njoo basi. Hakuijibu pia. Mimi nikashuka zangu pale, nikaenda nikaongoza mpaka kwenye kimbweta ambacho tulichokuwa tumekubaliana kwamba tutakaa pale. Kwa bahati nzuri kwenye kile kimbweta bana kulikuwa hakuna watu ambao wamekaa pale. Muda ule watu wengi sana walikuwa wako vipindi. Kwa hiyo tukaenda pale, nikaenda pale nikafika pale, kulikuwa na kivuli kizuri sana muda ule. Nikakaa zangu pale, nikatulia. Nikasema hapa ngoja nimpigie kabisa Marco. Nikaipiga simu yangu. Oh, akaniambia oya, mimi niko hapa, niko hapa tayari. Nakuona hapo nakuja. Kuangalia upande wa mbele kule nikamwona kweli Marco yule pale anakuja. Yaani kama kamoyo kalifanya ti. Yaani nilibubujikwa na furaha fulani hivi baada ya kumuona Marco. Nikasema alhamdulillah jamani. Oh, Mungu jamani, mtunze huyu kaka jamani. Lo. Akaja pale pa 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 akaja. Alikuwa amebeba kimfuko fulani hivi. Sikujua ndani yake kilikuwa kana nini. Alipofika pale akaniweka pale. Akaniambia bana, nani hizi hapa? Vitu vyako hivi hapa. Mimi hapa nachukua hii hapa tu. Akatoa maji yale kwenye kikopo. Maji akashika kikopo kidogo kile cha nusu lita kile. Kule ndani kuangalia kulikuwa kuna chocolate. Alikuwa ameniletea chocolate. Alafu kulikuwa na ndizi mbili pale. Nzuri. Nikamwambia vya nani hivi? Akaniambia vya kwako. Jamani. Asante. Sasa jamani, vyote hivi nakulaje vyote hivi? Ah, wewe si uweke utakula hata baadaye. Ah, basi ngoja niweke chocolate ndo nitakula baadaye. Ndizi tunakula mimi na wewe hapa hapa. Ah, ndizi bana mimi sijisikii kula. Ah, utakula na ndio maana ziko mbili. Yaani wewe si unaona kabisa ziko mbili. Maana yake moja yangu, moja yako. Ah, hamna bana. Vipi nikuchukulie na maji? Hapana, maji nimekunywa hostel, nimekunywa. Kwa hiyo hutaki maji tena? Ah, basi tutakunywa wote haya haya.
Ah, hapana jamani Marco, kunywa tu. Mimi jamani ningekuwa na kiu ningekwambia Marco, au mimi nakuficha?
Hapana, tutakunywa wote haya haya. Mimi mwenyewe nimekunywa kule, ila nimechukua tu ili wakati tunasoma tuweze kunywa maji.
Haya bana.
Msikilizaji, nilichukua ndizi pale moja. Nikaimenya hivi afu nikataka kuila, nikamwambia hapana, kwanza shika hii hapa. Mimi nakupa hiyo hapo. Nikamgea afu nikachukua ile nyingine ndo nikamenya nikawa nakula. Tulikula pale zile ndizi muda ule ile. Yale maji akapiga tu kidogo kama funda moja hivi mbili, afu akanigea akaniambia utakunywa wewe. Au unaogopa ni kwamba nimeweka mate yangu?
Hapana bana, mate gani bana? Kwani mate mbona tunakulaga mate mengi sana?
Mate mengi mnakula wapi?
Ah, kwani unajui kwamba wewe ili mate wewe? Mate wewe unakula mate mengi tu sana, tena hata tena unafurahi unasema ni matamu. Hebu leta huku bana.
Msikilizaji, pale sasa yeye akapiga ile, nikachukua ile maji nikajinywea pale kidogo. Nikafunga nikaweka pale. Tulianza kufungua daftari pale ili tuanze kupiga piga hesabu zile za biochemistry. My question ni mengi mengi sana pale. Yaani jamani, mambo kibao mle ndani bwana. Mengine tukawa tuelewi, tuna Google, tunafanya nini, lakini nilienjoy sana jinsi ambavyo tulivyokuwa tunasoma mimi pamoja na Marco. Marco alikuwa ni mtu fulani ana upendo, yani ule utulivu wake, kujali ukiwa hujaelewa jinsi ambavyo anakuelekeza.
Yaani nilijikuta naelewa afu na enjoy sana kuwa na yeye. Kwa kweli nilisema kwamba yule ndo mtu wa kusoma naye kila wakati. Tukapiga piga pindi pale, tukasoma pale mpaka ile maeneo ambapo nilikuwa sijaelewa vizuri, nikajikuta nimeelewa mpaka sio poa. Mpaka nikawa natamani niende sasa kuwafundisha hata watu wengine kwa jinsi nilivyokuwa nimeelewa. Kwa sababu vitu ambavyo tulivyokuwa hatuelewi tulikuwa tuna Google, tunaangalia tutorial nyingine ambazo zilizokuwa zinafundisha tunaangalia. Bwana. Nikajikuta nimekuwa bomba sana. Muda nao ulikuwa umeenda. Tulipiga kama muda wa lisali moja na hivi. Tukajikuta tumejichokea, lakini tumeelewa mambo mengi sana. Nikatulia zangu pale, tukaanza kupiga stories hapa na pale. Story, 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 story. Hapo tunasubiria muda wa kipindi saa 11:30 ufike ili tuweze kwenda kipindi. Yeye Marco akaniambia hivi, nikuulize kitu. Niulize. Hivi mpenzi wako ni nani hapa chuoni?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Nimeuliza hivyo kwa sababu natamani kufahamu tu, au ni vibaya?
Wewe mpenzi wako ni nani?
We mimi nimeanza mimi kukuuliza jamani.
Nijibu wewe kwanza.
Sasa kwa nini nianze kukujibu mimi na kati wewe ndio nimeanza kukuuliza?
Kwani kuna sheria gani ambayo inasema kwamba wa kwanza kuuliza ndo wa kwanza kujibiwa? Ndo mbona hata kwenye mtihani tunajibugi maswali, tunaweza tukaanza na swali la mwisho, alafu tukaja la katikati, tukamalizia na la kwanza.
Ushaanza kuleta siasa sasa. Hayo yote ni ili tu usinijibu, si ndivyo?
Sio kwamba nili sikujibu. Niko tayari kukujibu, lakini sasa ndo nimekuambia unijibu wewe kwanza.
Aya, mimi sina mpenzi.
Hauna mpenzi?
Ya, sina mpenzi.
Okay. Hata mimi sina vile vile.
Kwa hivyo ulikuwa unaniuliza tu hivyo ili nikujibu alafu ujue kwamba jibu ninalokujibu lihamishie liwe ndio jibu lako, si ndivyo?
Kweli vile. Ushaniwahi kuniona nikiwa na mpenzi hapa chuoni? Sina mpenzi.
Okay, tufanye huna mpenzi hapa chuoni. Mpenzi wako yuko wapi?
Yaani ninapokuambia sina mpenzi, sina kabisa. Sio hapa chuoni, sio mtaani, sio nyumbani, sio wapi, sina mpenzi.
Haya bwana, anyway, ila mimi sasa nikwambie kuanzia leo nitakuja kugundua tu kwamba mpenzi wako ni nani. Si unajifanya una mpenzi? Nitakuja kustuka na Mungu alivyo mkubwa, mimi nitakufuma mapema tu.
Unifume wapi sasa?
Nitakufuma tu kwenye kichochoro.
Kichochoro gani ambacho utanifuma sasa?
Nitakufuma tu mahali popote ambapo patadhihirisha kabisa kwamba mtu uliye naye ni mpenzi wako na sio mtu, yani sio mtu ambaye utaanza kuniambia
tunakuwa discussion.
Nitajua tu.
Yaani Marco bwana, hivi kwanza kwa nini umekaa ukaanza kuuliza maswali kama hayo?
Nimependa tu nijue bwana. Sasa wewe tuko na wewe wote hapa. Sasa si vizuri nijue ili hata kama muda mwingine nikiwa niko na wewe mazingira kama haya nikimuona jamaa yako nijue tunakaaje. Isiye akaja hapa akakuta kwamba tumekaa akahisi kwamba wewe nimekaa na yeye kama mpenzi wangu. Kwa hiyo nikae na hata akiwepo nianze kukutania ajue kwamba mimi na wewe sio wapenzi. Nisije nikakuharibia, ndio maana yangu tu.
Kuniharibia wapi bana? Wewe ishi na mimi unavyotaka.
Haya. Anyway, lakini nitakwambia tu siku moja. Nitakwambia nimeshamjua. Na sasa nikwambie, hebu kwanza nikwambie nikikuona na kupiga picha kabisa.
Piga, piga kabisa. Ukiniona na mtu hapa na ukahisi ona kabisa huyu ni mpenzi wangu, nipige naye picha.
Haya. Msikilizaji, tulipiga stories hapa na pale. Nilihisi kama Marco alikuwa anataka kunitongoza pengine. Nilihisi kama Marco alikuwa anataka kunitongoza, lakini ni kama alikuwa anaogopa vile labda kusema. Lakini ile ni njia tu ambayo alikuwa anataka kupitia. Nilihisi hivyo. Kwa hivyo nilianza kukaa standby nikiamini kabisa kwamba Marco anaweza atanitongoza tu siku moja. Tulipiga story pale mpaka muda wa kipindi ukafika. Muda wa kipindi ulipofika tulinyanyuka mimi pamoja na yeye. Tukaenda mpaka venue, tukawa tumekaa mimi na yeye pia. Kipindi kikaendelea pale, mambo safi kabisa. Siku hiyo nilijikuta nikiwa na raha sana. Yaani nilijikuta naelewa sana.
Kwa sababu tu nilikuwa nimekaa na Marco. Marco alikuwa yuko pembeni yangu. Mwalimu anashusha slide kule. Mimi nina enjoy vibaya mno, nilijikuta naelewa tu kwa sababu Marco yupo. Nilianza kuhisi pengine Marco kuna kitu ambacho, yani kuna namna ambavyo ameumbwa kwa ajili yangu pengine. Nilianza kujinasibisha na yeye kwa namna fulani hivi. Nikihisi kwamba pengine kuna upendo fulani ambao anao wa ziada na kuna namna fulani damu yake na yangu kama zinaendana hivi. So, kipindi kilisha pale nikamwambia Marco, aisee, leo nimeelewa sana. Umeelewa sana? Nimeelewa sana. Sasa mimi mbona kuna vitu sijaelewa? Basi nitakuelekeza. Lakini wewe huwezi kuacha kuelewa. Mimi najua tu umeelewa. Ah, kweli mimi nakwambia. Kuna sehemu pale ameniacha kabisa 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 bado. Haya, mimi nitakuelekeza. Kwa hiyo baadaye au? Sijajua sasa group discussion leo saa ngapi? Leo hamna group discussion, si hamna kazi yoyote ambayo tulioachiwa. Inabidi hilo ni discussion la watu la binafsi la kujisomea tu. Ah, basi poa, tutawasiliana basi. Sasa tunawasiliana saa ngapi na wakati muda wenyewe ndio umeisha? Wewe angalia sasa hivi kwani saa ngapi hapo? Sasa hivi si saa 2. Eh, ndio. Sasa hapo saa 2 ukitoka hapo, si tunaenda kipindi cha dini. Sasa kipindi cha dini sasa hivi si ndio muda watu wanamaliza? Anaenda tu, naenda tu hapo hata nikifika pale kama ndo tunafanya sala ya mwisho kutoka sala, lakini nimeenda. Kule kwetu si unajua wanachelewa chelewa. Kipindi cha dini kinapaswa kiishe saa 2, lakini unakuta wanavuta muda mwingine mpaka saa 2:30, saa 2:15. Kwa hivyo tunapiga piga tu pale tumalize. Hicho nitakachokikuta ndo hicho hicho. Kwa sababu sasa nilikuwa natoka kipindi. Ah, basi poa. Ukitoka basi tukutane tu uweze kunielekeza mahali ambapo sijaelewa. Sawa, hamna shida. Msikilizaji, mimi pamoja na Marco tulimaliza vile. Nikawa mimi nimeelekea kwenye kipindi cha dini na yeye akaenda zake. Sijui alienda venue au wapi. Alienda labda huko kwenye hosteli yao na yeye sijui. Lakini niliendelea kutafakari. Huwezi amini hata nilipoingia kwenye kipindi cha dini, kwenye dakika za mwisho mwisho zile, kwenye maombi nilijikuta nikimwombea sana Marco. Nilijikuta nikiwa nampenda kwa moyo wa dhati kabisa. Niliendelea kumwomba Mwenyezi Mungu sana ili aweze kuhakikisha kwamba ananipatia ada, niweze kulipa ada yangu ya mwaka mzima kabisa, ili nisije nikashindwa kumaliza mwaka wangu wa tatu. Maliza maombi pale, nikatoka pale. Hatimaye nikatoka pale nikasema mimi leo siwezi kumstua. Nikasema sitamstua Marco kwenda kusoma naye kwa sababu nilikuwa nataka nikapige kozi nyingine. Nilikuwa sitaki kabisa kwenda kusoma lile somo ambalo ndo tumetoka ile biochemistry tumesoma mchana, tuisome tena jioni usiku. Hapana. Yaani tumetoka mchana, tumeingia tena venue kuipiga na mwalimu. Alafu bado usiku niende kuisome? Hapana, nikasema hapana. Inabidi nikasome masomo mengine. Akili yangu ilikuwa siku hiyo inataka ikasome vertebrate. Nilikuwa nataka nikapige vertebrate. Kwa hiyo nikaamua nisimustue kwa sababu nilijua nikimstua tu Marco angetaka tuweze kusoma na yeye. Msikilizaji, masomo ya kichwani kwangu nilikuwa ninawaza mambo yote. Ninawaza kwenda kusoma, lakini ninawaza kuhusiana na ada yangu. Nilikuwa nawaza ada, nawaza hela ya kula. Japokuwa ni kwamba Marco alikuwa yuko tayari kunisaidia na alishaniambia kwamba nikiwa na shida yoyote nisiache kumwambia, lakini nisimwambie mwanamke yeyote au mtu yeyote ambaye atanisuta. Kweli nilikuwa nimekubali kwamba Marco nitamwambia, lakini isingetosha kabisa Marco kuwa kama baba yangu pale shuleni. Asingefaa, isingewezekana. Nilipotoka pale, kabla ya kwenda kuingia venue, niliamua kumpigia simu mama yangu. Nikamwambia mama, ninawaza sana kuhusiana na swala la ada, sijui umefikia wapi. Ah, mwanangu, sijui kwa kweli. Sijajua mambo yataendaje, lakini endelea tu kusoma mwanangu. Naamini Mungu atafungua njia. Mungu atafungua njia tu, tutajua tunafanyaje ili mradi hiyo ada iweze kupatikana. Sawa mama. Msikilizaji, nilimaliza kuongea na mama yangu, lakini alikuwa amenipa mawazo sana. Nikatafakari nikasema, sasa mpaka sasa hivi kama mama bado hajagundua kabisa kwamba ada inapatikanaje, hii itakuwaje jamani? Itakuwaje? Nilienda zangu venue ili nisome, lakini pamoja na kufungua notes zile za vertebrate, Lakini akili yangu yote jamani ilikuwa haikai vizuri. Nilikuwa nikiwaza sana kuhusiana na ada kwamba nasoma lakini sijui kama ada itapatikana au vipi. Nilitafakari sana katika hali ambayo iliniumiza mimi. Nilisoma pale siku ile nikamaliza tu vizuri, japokuwa kwa shida, kwa sababu mawazo yalikuwa yanatoka toka sana. Nasoma soma kidogo mawazo yanatoka yanaenda upande wa pili. Nasoma soma kidogo mawazo yanatoka yanaenda upande wa pili, kuwaza masuala ya ada. Kidogo nikawa nimemaliza sasa kusoma siku hiyo. Wakati nataka kutoka pale venue nikashangaa. Wakati nataka kutoka nikashangaa Marco huyo hapa akaniambia, "Oya, vipi sasa mbona umezingua?" Nikamwambia hapana bana, leo nilitaka nisome vertebrate. Kwa hiyo nikaona nisikustue tu kwa sababu wewe ulisema tunataka tuelekezane kwenye ile biochemistry. Kwa hiyo nikaona nipige vertebrate. Nimeiacha sana muda mrefu, alafu si unajua tuna test yake kesho kutwa hapa. Ah, sasa si ungeniambia tu jamani. Ungeniambia kwamba wewe unataka usome somo hilo. Ningekuelewa, si tungekaa tu tusome pamoja. Ah, basi bana, samahani bana. Usinifanyie bana hivyo siku nyingine. Mimi nataka tuwe tunasoma wote.
Aya, sawa, hamna shida.
Kwa hiyo vipi, ndo unaenda kulala sasa hivi?
Ah, bana, nimechoka hapa, mimi ngoja nikapumzike.
Ah, basi poa, ngoja nikusindikize basi.
Sawa.
Marco aliamua kunisindikiza kutoka pale venue kunipeleka mpaka karibu na hostel. Tulipofika karibu na hostel pale tulisimama tukaanza kupiga story sana. Marco alikuwa ni mwongeaji sana akiwa na mimi. Stories zilikuwa ni nyingi sana. Mpaka nikamwambia jamani, tunachelewa kwenda kulala. Bye. Tuliagana pale nikaingia zangu hostel. Then naye akaenda zake. Msikilizaji, tulianza kusoma mimi pamoja na yeye Marco siku hadi siku. Tukamaliza kama wiki 4 hivi, karibia mwezi. Siku moja, siku hiyo bana, nakumbuka yeye alikuwa yuko kwenye group discussion lingine ambapo tulikuwa tuko pamoja, Marco. Nikawa niko zangu venue nasoma siku hiyo. Hapo naendelea kuwaza hapa na pale kuhusiana na swala zima la ada. Na siku hiyo mama yangu alikuwa ameniambia kwamba atanipa mrejesho kwa sababu kuna mahali kuna kitu ambacho anataka akiuze pale nyumbani kwa namna ya siri, baba asijue, ili akiuze alafu aweze kunilipia ada. Kwa hivyo nilikuwa nasubiri sana kama mama atafanikisha hilo jambo. Ulifika bana mida ya saa 4 hiyo, nilikuwa bado niko venue napiga msuli. Kidogo nikaona simu ya mama yangu. Nikaipokea ile simu. Ilibidi nitoke nje ili nisije nikasumbua watu pale venue. Nikaanza kuongea na mama. Mamangu aliongea na mimi kwa uchungu sana. Akaniambia, mwanangu Lile, nikamwambia be mama. Ah, mwanangu, sijui kwamba tunapokuwa tunazungumza ni kwamba nimehakiwa na baba yako au shida ni nini? Nikamwambia kwa nini mama? Akaniambia yani kile kitu nilichokuambia, unajua tuzungumze hapa kwa kunong'ona sasa kwa sababu hayupo. Kile kitu nilichokuambia kwamba nataka nikiuze, baba yako si amekiondoa hapa, amekifungia kwenye chumba kingine huko. Sasa sijui alisikia nikiwa naongea na wewe au ilikuwaje. Sasa mwanangu, mpaka hapa nilipo jamani, nimefeli kabisa kabisa sasa hivi. Mimi ningekuomba tu kitu kimoja mwanangu. Hebu fanya upostpone tu hayo masomo. Utasoma hata siku nyingine. Tuitafute kwanza hiyo ada. Lakini kwa sasa hivi jamani, nimekwama. Airisha tu masomo mwanangu, rudi nyumbani. Airisha tu, roho yangu inaniuma lakini airisha tu mwanangu. Mamangu aliongea huku akianza kulia. Nilimbembeleza mama nikamwambia basi nimekusikia, nitakupa majibu. Basi naomba mimi niende nikalale kwanza. Tukaagana na mamangu pale. Tumemaliza kuagana pale. Nikarudi zangu venue kwanza. Nikawa natafakari, nimekaa sana pale. Natafakari jamani, kwa hiyo mimi ndo nimeshindwa kusoma kabisa, inabidi nirudi nyumbani. Nyie maisha haya. Nikawa natafakari wakati niko pale nina msongo sana. Aliingia kaka mmoja hivi, alikuwa amependeza. Ameshika laptop yake mkononi, kilaptop kifupi hivi. Akaja akanitazama, akakaa karibu na mimi akanitazama, afu akaniongelesha akaniambia, "Sister vipi?" Nikamwambia poa. Uko poa Lile?
He, kumbe unanifahamu.
Ah, sasa Lile nitacha kukufahamu jamani. Uko poa lakini?
Safi. Msikilizaji, huwezi amini bana. Kaka yule bwana,
ujio wake pale bwana ulikuwa ni jambo la ulileta utofauti sana katika maisha yangu. Usilolijua bwana ni kama usiku wa giza. Msikilizaji, endelea kwa pamoja na mimi bwana katika sehemu inayofuata. Bye bye.